Bwana, mimi sitaki uchokozi. Oh, mke wangu, tunajikumbushia kidogo. Ndo sitaki hivyo, yaani sitaki kabisa uchokozi. Habari za kushinda mme wangu. Oh, salama tu Tatu. Umetoka wapi? Sasa hivi. Na unajua kabisa ni mke wa mtu. Mme wangu, najua nimekuuzi sana leo. Naomba tukaongelee chumbani kwangu tafadhali. Nisingependa tuongee hapa, tuwape watu faida. Mwape faida watu gani? Msichana, limekushuka. Ongelea hapa hapa. Unalotaka kumdanganya huyu mume wangu. Umetoka? Umetoka wapi? Jibu. Sio masuala kwenda kuongelea chumbani hapa wewe. He, we vipi? Mimi sijaongea na wewe. Naongea na mume wangu aliyenioa akanileta humu ndani. Sijaongea na wewe kabisa bibi. Shutu. Usitake nianze kuongea hapa niharibu kila kitu. Na unalijua hilo. Unaniuliza kama nani? Wewe ndio umenioa. Wewe ndio umenilipia mahari. Dada, samahani, jishikilie. Nakuomba chumbani mara moja mume wangu na mazungumzo na wewe. Darling, nenda ila kuwa makini. Aka kabinti sio kamchezo mchezo. Mume wangu umejua kujizolea balaa kuleta humu ndani. Ni hatari, kuwa makini. Kaulize kametoka wapi? Maana kalikutoka sio salama kabisa. Wewe tena mama ushauri. Hebu mwachie mume wangu bwana. Nataka kuongea naye na haki naye, kwani unafikiri ni wako peke yako huyo? Alafu mume wangu, yaani ulivyoondoka pale ndo kimoja, nikajua unarudi. Si ungeniaga tu. Aya sasa, yuko wapi mke wako? Mpaka sasa hivi amelala, hata kukuandalia mume wangu kitafunwa hawezi. Kalala mpaka sasa hivi. Yaani mume wangu jamani, uangalie na wewe kwenda kukosa vitu vingine jamani. Ndio utasema Mwajuma na wivu, lakini huyu binti sio mtu sahihi. Hata kama mume wangu kweli ndo mke wa pili, lakini sio huyu bwana. Huyu mtoto hajatulia, atatuletea magonjwa humu ndani wote. Haya, niambie, jana alikwambia ametoka? Ah, Mwajuma, acha wivu basi mke wangu. Nikajua umeshalielewa na umeshalimaliza. Lakini inaonekana bado una wivu na kusumbua. Amna, mimi nilikuwa tu nataka nijue kalikuwa kameenda wapi. Ah, alikuwa ameenda kwa shangazi yake. Ah, sawa. Ehe, dadangu Mwajuma, mpishi humu ndani umepika nini? Nile, maana mama kijacho na njaa. Alafu nitamani chapati kweli yani. Unaweza ukanipikia? Wewe, naomba ukome. Usinitibwe kabisa. Mimi sina urafiki na wewe. Nikupikie chapati wewe nani? Wewe mpuuzi nini? Haha. Ah, jamani. Wahenga muamini mnachokiona. Ukafikiri jana asubuhi umeniweza. Aya, kiko wapi? Kiko wapi? Dadangu, huwezi kushindana na mimi. Haya, jana nimemnyanyua mume wako mapema pale nikakuacha unatoa macho. Amerudi. Amerudi na kuuliza. We kubali tu, ushashindwa. Alafu unajikuta unachonga. Aha. Ah. Nishakwambia kama rahisi na toka nje ubebe mimba umzalie huyu mume. Maana umekazana, oh mimba sio ya mume wangu. Haya. Wewe unasubiri nini? Kutoka nje ya ndoa umzalie na wewe mume wako. Toka sasa. We, koma wewe. Mimi nikitaka kuzaa namzalia mume wangu. Siwezi nikaenda nikabeba tu mimba za watu huko nje. Nikaja nikamzalia huyu mwanaume. Ukiona nimezaa humu ndani, ujue mtoto ni wa mume wangu halisi, sio kama wewe.
Unatudanganya, ho, mimba mimba, kati mimba ni ya mtu wako ko. Unamsingizia mume wangu, unafikiri sijui. Ni swala la muda tu, tunasubiri mtoto azaliwe, je tuone. Maana unajishaua sana wewe. Dada, acha makasiriko, utazidi kuzeeka. Alafu kwanza nishasahau, muhenga kama wewe. Utazaa tena kweli wewe? Umri ushaenda huu. Jamani, wewe ndo isha kushindaga mashindano uondoke zako huyo. Mimi Tatu nitakapozaa mtoto wangu atawale humu ndani. Utakuwa na chako kweli wewe? Nakuonea huruma. Ongera Tatu. Utazaa wewe na mtoto atatawala humu ndani, na mimi Mwajuma huyo nitaondoka. Nyumba itanishinda tena, nitakuachia wewe. Endelea kuota babu.
Wake zangu Tatu na Mwajuma, nataka leo niwatoe auti. Naomba mkajiandae.
Sawa mme wangu. Kwani mme wangu hiyo auti basi leo aende Mwajuma, mimi nitaenda nawe kesho. Leo najisikia vibaya kweli yani. Si unajua tena na hii hali yangu.
Tatu, nimesema ukajiandae. Utaniuzi sasa hivi.